Shukran sana Michael Kinyi. Tukimwacha kule tarudi hapa studioni ambapo pengine kwa kifupi tu niweze kuwatambulisha ambao washafika studioni ili kuzungumzia swala zima la kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya. Kutoka mbali kule upande wangu wa mkono wangu wa kulia, wakili Joshua Okayo ashafika, karibu sana katika studio zetu. Na pia vile vile yuko ambaye ni mwanzilishi ambaye ni Wazalendo Movement Eugene Oponyo, pia vile vile ashafika studioni, shukran sana kwa kufika. Na dada yangu Mwanase Ahmed ambaye ni mwanaharakati, karibu sana katika studio zetu. Sophie Mugure, mtetezi pia vile vile wa vijana, mwanaharakati pia vile vile ashafika hapa studioni, na baadaye itakuwa tunaungana naye Ascon Kamili ambaye ni wakili. Kama mwelekezi wangu atanipa nafasi, sijui ananipa ruhusa, tuanze moja kwa moja mahojiano, na tutaanza moja kwa moja kwa ndugu yangu ama Sophie. Sophie, tulikuwa hapa siku ya Jumatano kama sikosei, na kwa tunazungumza kuhusiana, tulikuwa na wewe siku ya Jumanne tukizungumza kitakachojiri siku ya Jumatano. Kufikia asubuhi ya leo, una lipi la kuzungumza kuhusiana na kilichofanyika jana, wakati wewe ni mmoja wa wale ambao mlijitokeza na mkaandamana?
Ningependa kusema kuwa kwanza kabisa asante kwa kutualika hapa.
Naam.
Ningependa kusema kuwa nina furaha sana.
Acha nitengeze sauti yako tafadhali kidogo tu Sophie, alafu nitarudi kwako Tania.
Sawa.
Sawa, tuweza kuendelea, naona sasa tuko sawa. Naam.
Sawa. Nasema ninafurahia sana kwa sababu vijana walijitokeza, hawakununua uoga, walitoka nje kuzungumza maneno ambayo ni kuambia serikali kuwa hatufurahii na vile ambavyo nchi inapelekwa. Lakini inasikitika sana kuwa kuna wale ambao walichukua fursa hiyo pia kuharibu mali ya watu, kuwaibia wanabiashara. Na tungependa kusema ni pole sana kwa wanabiashara ambao wamepoteza mali yao kwa maandamano haya, na si kupenda kwetu, huo si mfumo ambao tunataka kufanya maandamano yetu. Tumejitokeza na kusema sisi tunataka amani, na kile ambacho tumetoka tu kusema ni mambo ambayo yanatusumbua. Haikuwa ni kupenda kwetu watu wachukue fursa hiyo kuiba mali yao, na tumesema ni pole sana kwa wanabiashara.
Na gwanda lako linaashiria nini, vazi lako labda pengine?
Vazi langu ni vazi la movement yetu, tunajiita the Revolutionary Gen Z Movement. Na vazi langu sana sana ni kuonyesha nidhamu ambayo tunataka kukuja nayo katika siasa.
Naam.
Tunataka kubadilisha mfumo wa siasa wa nchi hii ili uache kukua mfumo unaoendeleza ukaidi, unaoendeleza ufisadi, lakini tuanze kufanya siasa safi. Na siasa safi ni maisha mema, siasa mbaya ni maisha mabaya. Sasa hivi tunaona siasa mbaya, maisha yetu ni mabaya. Kwa hivyo vazi hili ni kuonyesha kuwa kama Gen Z tumejitokeza na tunataka kuonyesha kuwa tumejipanga, na hii ndio mwanzo wa kujipanga kwetu.
Naam, bila shaka anasema kwamba haukuwa ndio mfumo wao wa vurugu, mfumo wa watu kuiba mali, mfumo lengo lao wao ni kuhakikisha kwamba wanataka uongozi bora. Na katika kutafuta swala la uongozi bora na haki, kuheshimu kwa katiba, wengine wakapoteza maisha. Dadangu Mwanase, tutakuwa tunafanya nini? Ndio njia ambayo ndio njia pekee yake itatoa suluhisho kwa shida mlionayo, ama mahali imefika lazima mrudi mfikirie mara mbili?
Asante pia kunialika. Hata pia bila hiyo swali nilikuwa mimi nataka kuanza na hii.
Naam.
Na I don't know, maybe Joshua kama mnajua muta ni join.
Naam.
Tunasema pole pole mama pole pole mama pole pole.
Pole pole.
Mos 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 mama mos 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 mama mos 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 mama mos mos. Tunasikia uchungu. Tunaona vile hii serikali wanataka kuendelea kuua, kutisha na kutumia vurugu tofauti na wananchi wa Kenya. So kwangu mimi, wajua jana usiku tukisikia risasi bado zinapigwa Rongai, Juja, watu wanauliwa barabarani, hata kwa nyumba zao.
Kisha tunaona waaskari wanaenda kuchukua hizo mwili waende nazo. Hiyo ndio ile mahali serikali imefikia, kwa sababu wanaogopa sauti ya wananchi, wanaogopa wananchi wakitokezea na amani, kwa sababu wanapenda nchi yao na wanataka nchi bora. Sisi tuko hapa kwa sababu tunapenda Kenya, tunapenda nchi yetu, tunapenda wananchi wa Kenya, na tunajua Kenya inaweza kuwa bora kushinda vile iko sahihi. So jana wamama, mababa, wandugu wa wale washujaa ambao waliuliwa mwaka iliyopita, tulikuwa na wao, na ni wao ambao walikuwa wanataka kwenda kwa hizo mahali barabarani kuweka maua, kuweka maua tu barabarani nchi yetu, kukumbuka vijana wao ambao wameuliwa na serikali, ambao wameuliwa na polisi, ambao wameuliwa na jeshi. Na wale wamama hata baada ya kupoteza watoto wao mwaka iliyopita, bado walikuwa wanataka kutokezea barabarani. Walijua vile serikali wanatumia magoons na nini wiki iliyopita kupiga piga watu na marungu na whips, na hata wamerudi na mapanga. Na wale wamama wamesema hata hivyo tunakuja na tunataka kupeleka maua kukumbuka vijana wetu, na tunataka kupeleka hii petition because tunataka public inquest. Ni mwaka mmoja sasa, hakuna mtu ameshikwa, hakuna mtu amekuwa investigated tangu Rex Masai ameuliwa, hakuna hata mtu mmoja. Huyo mbunge juzi akauliwa, kwa nini watu washashikwa, watu wako kotini tayari na hiyo kesi inaendelea. Kila mtu hapo amepeleka, kila familia wamepeleka kesi yao IPOA wakijaribu kufuatilia na hakuna kitu inafanyika. So tunasikitika kuona hiyo vile vijana wanaendelea kuuliwa, lakini hatutishiki. Na tumeona jana kaunti zaidi ya 23 watu wametokezea kwa sababu
Kwa hiyo kama nimekuelewa, maana kwa kidogo tu kabla tu nimlete ndugu yangu, kwa unaposema kwamba hamtishiki ni kwamba kwa kile ambacho kilifanyika jana, kimtazamo wako ni kwamba mko katika safari ya kuleta mageuzi na bado mtaendelea na safari hiyo.
na safari yetu si barabarani peke yake, kuna akili nyingi ambayo inatumika, si hata kabla ya kuwa barabarani na tukitoka, ni safari mrefu na haijaanza leo wala mwaka iliyopita kuleta mabadiliko kwa nchi yetu.
Naam. Naam. Na tutakuja kuweza kuzungumzia zaidi kuangalia, je, hii ndio njia peke yake kuleta mabadiliko ama kuna njia nyingine ambayo tunaweza kuifuata? Tutazungumza, lakini ni maoni yako yamesikika. Ndugu yangu Oponyo Eugene, uliona hali ilivyokuwa hapo nchini Kenya.
Naam. Naam.
Umemsikia Sophie anasema kwamba mwanzo ametoa pole kwa wale ambao walichukua nafasi ile kupora mali za watu, lakini anasema kwamba wanaendelea kuhakikisha kwamba itakuwa Kenya bora kwao, bado hatujawajibika.
Naam. Naam.
Dada yangu pia Pamanasa amesema vile vile kwamba bado kuna kibarua kikubwa zaidi. Wewe maoni yako ni yapi?
Asante sana Rashid. Jinsi umesema, jana imekuwa siku ya huzuni, imekuwa siku ya ghadhabu na imekuwa pia siku ya mauti. Na nasema hivyo kwa sababu mimi nimekuwa nikiongoza shirika la Wazalendo, na Wazalendo ni those are the patriots for this country. Or rather not just this country, because it is Wazalendo Movement Africa. We are trying to strive to green the entire African continent. I've been trying to bring young people out. Nimeleta vijana nje, hata hiyo Nairobi, hiyo CBD, watu wanaweza angalia mitandao zangu. Nimeleta more than 3,500 young people who are protesting with tree seedlings, who did a cleanup last year on 10th of October, that is Mazingira Day. Na kutoka hapa hata ukaona jiji la Nairobi, kaunti ya Nairobi wakaanza kufanya usafi katika mji. So sisi kama vijana we can set a good precedent. Mimi nimekuwa nikikashifu maandamano kutoka last year. Hata wakati wa ule mswada wa fedha niliambia vijana, mimi sijaanza kwenda maandamano jana. Nilianza kwenda maandamano kama mimi baada hata sijaanza kushika ID. Ile maandamano tukianza kusema Chebukati lazima aende. Ile maandamano tukisema Isaka Hassan lazima aende. Mimi personally mimi nimezika vijana. Vijana wengi sana. Hata sometimes nikiona mama zao najificha. Ndio maana nashikwa na ghadhabu nikiona kuna Wakenya wanasema wanataka mtu kama Matiang'i Aingie akuwe kama rais wetu. Manake kuna vijana mimi nimezika na alikuwa katika Ministry ya Interior. So jana jinsi niliona pia vijana wengine tena wakakufa. Hicho ndo kitu nilikuwa naambia vijana. Wale ambao wanapanga hizi maandamano, they are not guaranteeing security to all those who are going to attend. Another thing nimeishi kuambia watu, kama unaishi town, kama umegrow in Nairobi, unaelewa kuanzisha biashara Nairobi si mchezo. Kuanzisha biashara Nairobi CBD si mchezo, si mchezo ya watoto kuchezea. So to the words of the scriptures, we have to stop some childish behaviors. We are hurting businesses, we are losing lives, and nothing of substance is moving. Unajua watu wengi walifikiria kuwa maandamano ya jana ingefanya tena rais tena avunje bunge. Jana pia walifikiria maybe leo pia kungekuwa na waziri anajaribu tena kufanya ile express, lakini haijafanyika. Manake last time it was a meaningful cause.
Usalama ya wananchi ni kazi ya nani mwanzo?
Young people were on the street last year because of the finance bill.
Usalama ya wananchi.
That makes sense. Why are people on the streets this year? Why were people on the streets yesterday?
Kwa sababu
Why is it? It's not about Ojwang's death. It's not about Boniface Kariuki's being shot. It's about one thing. They're trying
walikuwa wanaadhimisha mwaka mmoja.
Huwezi adhimisha mwaka mmoja wa watu ambao waliuawa, alafu pia at the same time unasema kuna watu wanapoteza maisha.
Nani amekulipa kuja kupeana hizo maoni hapa? Jinga sana. Sasa ni waskari wanaua watu.
Hatuwezi kuwa tunaishi tunapeleka vijana watoke nje waendelee kuuliwa. Mimi ningeomba hivi Rashid, na nikimalizia, kama tunataka kubadilisha nchi yetu kama sisi vijana, manake kuna siku tutakuwa katika uongozi na sisi pia tutapigiwa kelele jinsi tunapigia wengine ambao wako katika uongozi.
Naam. Naam.
So lazima tukue tayari, any meaningful misbehavior tunafanya, tujue sisi kuna siku moja pia sisi tutafanyiwa hivyo hivyo. Ndio maana nawasihi vijana wenzangu, tafadhalini, kama tunataka rais abadilishe vitu, tuwe na mtazamo ambayo these are the things we need to change in this country.
You should be ashamed of
Lakini wakiandamana wanapitisha ujumbe.
Naam?
yourself. You should be ashamed of yourself. Really.
Endelea Rashid, simsikizi.
Na nitampa nafasi pia, maanake nafikiri mwanaweza kuchangia, lakini nitakuleta wakili tuweze kuzungumza. Nafikiri wakiandamana huwa wana, hata ukiangalia katika mwaka uliopita
Wako na hoja, lakini sasa hii hoja ni moja, Ruto must go.
wana hoja.
Na wanajificha watu wengi au wanasiasa wanajificha katika hii mambo ya Gen Z na watu ambao wanaumia.
Hapana.
Niulize Rashid, kwa watu ambao wamekufa 16, kuna mwanasiasa mgani amekufa? Kwa watu ambao wamekufa 16, kuna mtu mgani ambaye amepita 40 years ameuliwa?
ODM blood-based government iko represented hapa, huh?
Kwa watu ambao wamepoteza biashara, nani mwanasiasa hapo amepoteza biashara yake?
Blood-based government.
So before we say we want change in the country, we have to be there for our own country.
Unajaribu.
This country belongs to all of us, and going to war is not an option. We are not going to war. We are not going to let this country go to war just because some people feel like Ruto must go.
Shame, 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 shame.
Okay. Na wacha nimlete wakili
No.
Blood-based government.
Joshua Okaya.
Tunakuona.
Mmemsikia mwenzenu Gen Z mwenzenu Eugene Oponyo haridhiki, hakubaliani.
Tunakuona. Nibadilishe kiti ama? Wa.
Hapo. Kaa tu hapo.
Wacha Joshua aanze.
Asante sana Rashid. Nimesalimu Wakenya wote asubuhi ya leo. Kwanza kabisa wacha nilete risali za rambirambi zangu kwa familia ambao wamepoteza wenzao, na pia niseme pole kwa wale ambao wameumizwa kwa njia moja ama nyingine, na pia pole kwa wanabiashara ambao mali zao ziliibiwa jana. Katika katiba yetu kuna hiyo haki ya kufanya maandamano katika kipengele cha 37. Na katiba ni ya Wakenya, ni Wakenya waliileta, ni Wakenya waliipigia kura. Kwa hivyo Wakenya waliona ni vizuri wakati mwingine ambapo serikali haifanyi kazi na haitaki kusikiza Wakenya kwa njia moja ama nyingine, njia mbadala ni kuenda kufanya maandamano. Kwa hivyo hiyo ni haki yetu, iko kwenye katiba. Nikisikia hapa Oponyo anasema kwamba maandamano hayasaidii na kwamba
Amesema ni ya kitoto.
Violent protests
Kuna utoto.
vijana wanafaa kidogo.
won't be allowed.
Mimi nilikuwa nimenyamaza wakati mlikuwa mnazungumza, sijui ni nini mna shida.
Hakuna.
Endelea, endelea.
Mwache hata mimi nizungumze. Wakati vijana wanaenda maandamano, ni haki yetu kama Wakenya sisi wote, na siwezi nikasema kwamba maandamano yataisha, hayafai kuisha. Kuna mabadiliko tumeyaona kwa sababu ya maandamano.
Kuna vitu vingi ambavyo vimepelekwa kwenye parliament havijawahi shughulikiwa. Lakini watu wakienda wakapiga kelele, unapata wale ambao wako kwenye government ama wako kwenye serikali wanasikiza. Na hata maandamano huwa inaleta aibu kwa serikali, kwa hivyo inabidi wametenda yale mambo ambayo watu wanataka kwa sababu ya hiyo aibu ukiangalia. Kwa hivyo maandamano, Bwana Oponyo, lazima yaendelee. Lakini nataka kukashifu wale vijana kwa sababu hatuwezi kataa kuna vijana wauni fulani ambao wanakuja wanaharibu maandamano yetu. Ukiangalia jana maandamano yalikuwa ya amani tukianza asubuhi. Nilikuwa nimevalia vazi kama hili ambalo Sophie amelivalia.
Naam.
Na tulikuwa tunaimba tu na bendera, wengine wetu tulikuwa na katiba na firimbi na vuvuzela, tukiimba tukisema zile hoja ambazo tunataka serikali iangazie. Lakini ilifika mahali sasa tunakuwa wengi, polisi wakaanza kuleta vurugu. Alafu jana niliona vijana wakiiba pale downtown CBD na polisi wanaangalia na hawafanyi chochote. Kwa hivyo inakwambia nini? Polisi wameambiwa kwamba kuna watu tunatuma wakuje wafanye nini? Waibe. Wameambiwa na wakuu wao kuna watu tumetuma wakuje waibe na msiwa.
Lakini polisi jana walilemewa nguvu. Kuna baadhi ya polisi, kuna maeneo ambayo walilemewa nguvu mpaka kabidi nao pia wanasalimu.
Of course kwa kawaida, kwa sababu Wakenya ni wengi kuliko polisi. Na Wakenya wote wana uchungu. Ukiona watu wanalemea polisi inamaanisha watu wametokelezea wengi sana, na mimi nafurahia tulipita hata ile milioni 1 tulikuwa tunasema. Ukiangalia Kenya mzima tulikuwa tumepita milioni 1. Kwa hivyo unapata kwamba kuna watu ambao wanajua hawataki aibu ambayo maandamano inawaletea. Na ndio maana wanataka walete watu kuvuruga maandamano isikuwe ya amani, ndiposa waanze kusema hii maandamano tunaipiga marufuku kwa sababu sio maandamano ya amani. Lakini sisi kama vijana wa Gen Z, nia yetu ni kukuwa na maandamano ya amani na kutokuwa na hivi vurugu ambavyo mnaviona, na hivi vurugu vinaletwa na serikali. Kwa hivyo acha nikwambie, mimi najua kuna shirika nyingi ambazo hata serikali inatumia kujaribu kupiga hii movement, hii vuguvugu la Gen Z. Na saa zingine ukisikia watu fulani wanazungumza, na nasikia hapa Eugene pia anazungumza akisema maandamano haifai, sijui nini, vitu kama hivyo. Na nikisikia anatoka kwenye vuguvugu nashtuka sana, nasikitika sana, kwa sababu vuguvugu kwa kawaida inafaa kuwa inapigania kitu fulani. Siwezi nikasema kwa sababu wao labda wanaangalia mambo na mazingira, wanafanya tree seedlings nini nini. Na amesema mwaka jana ameleta vijana 3,500. Labda swali mtu angeuliuliza ni kwamba pesa ambazo wanatumia kufanya hivi vitu wanavitoa wapi?
Tunafanya ukulima pia, so tunauza mazao.
Kwa sababu wakati mwingine serikali inatumia vijana wenyewe kupinga sauti ya vijana wengine. Na ikifika wakati kama huu ambapo vijana wanafaa kuzungumza na unapata kuna vijana ambao hawazungumzi kama vijana wengi, inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuwa shield, kuna watu ambao wanajaribu kuwaongelelea. Sitasema kwa sababu sina ushahidi kwamba wanaongelelea serikali, lakini ningependa kukosoa kwamba maandamano ndiyo lugha ambayo inaeleweka kwa serikali ambayo haifanyii watu wake kazi.
Naam. Na kuna katika hiyo hoja umeweza kuzungumza, kuna kitu nataka nikuulize alafu nimlete Sophie kwa sababu mlisema mlianza vizuri maandamano na tuliona kweli kwamba mlikuwa mnaimba kwa zile hoja, na baadaye yale maandamano yakabadilika akawa kitu tofauti kama unavyoeleza. Kuna njia nyingine ya kuzifikisha hizi hoja bila maandamano? Labda Mkenya tu wa kawaida anauliza kama wakili. Je, kwa sababu tumejua kwamba tukienda leo itakuwa Rashid amepata jeraha, kesho ni Mwanasa amepata jeraha, kesho ni Sophie, lakini bado tunataka kupata kile ambacho tunataka. Je, kuna njia mbadala ya kupitisha hoja ama kimtazamo wako hii itatulazimu tuitumie hii hii ili hoja zifike kwa muhusika?
Asante Rashid, kuna njia nyingi sana mbadala. Na wacha nianze kwa mwaka jana. Mwaka jana hatukuanza kwa kuenda maandamano. Tulianza kwa kuzungumza. Tukaanza kwa kupiga kelele kwenye mitandao. Tukasema kwamba Finance Bill 2024 hatuutaki kwa sababu ina hoja mbaya ambazo hatungependa zipitishwe. Lakini hatukusikizwa. Siku ya kwanza MPs wakasema kwamba hawa ni vijana ambao hawana kazi ya kufanya, wanapiga kelele, na hizo namba nyingi unazoziona kule CBD, hiyo ni AI, hiyo sio watu kamili. Lakini walishtuka watu walipotokea wakisema kwamba kwa kweli hatutaki hii, na bado hawako wanasikiza.
Ile siku ya tarehe 25 mwezi Juni mwaka jana is the same day ambao walikuwa wanapigia ile mswada. The same same day. Na sisi pia tulikuwa kwenye mapambano. Na walikuwa bado wanaipigia kura, wanasema yes. Na unaona vizuri vijana wako kule nje na kuna wengine ambao walikuwa washauawa tayari na polisi. Hawakusikiza. Haikufaa tufike kule kwa watu kuuawa wengi ndio waweze kusikia. Lakini hata huko kusikia kwao hakukuwa halisi, kwa sababu walisikia kidogo tena wakarudi vile vile. Juzi tulisikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba zile miswada ambayo zilikuwa kwenye zile hoja ambazo zilikuwa kwenye huo mswada wa Finance Bill 2024 zilipitishwa baadaye kinyume nyuma. Hiyo inakwambia nini? Hawajali na hawatakusikiza. Kwa hivyo kama serikali ama kama wale ambao wako kwenye nyadhifa mbalimbali za kushughulikia wananchi hawafanyi kazi yao.
Naam.
Na tumetumia njia nyingi. Rashid, ninapoongea na wewe tulipeleka mswada wa kubadilisha hii inaitwa Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Tulipeleka pale National Assembly. Kwa sasa hivi siku 7 zimepita, bado hatujapata kuambiwa kama wabunge wamekaa chini wakaijadili ama vipi. Hatujaambiwa mwelekeo ni upi. Sasa una expect tena turudi pale tuambie tafadhalini hii kitu constitution inasema, katiba inasema tunafaa tulete mswada, alafu kabla ya siku 7 ziishe mtupee feedback tujue inaendelea vipi. Hawajasikia. Sasa unataka tuseme vipi? Tuendelee tu tukiomba, tukipiga magoti, tukisema mtusikize, na ni sisi tumewapea hiyo kazi. Sisi ndio tumeelect wanasiasa. Kwa hivyo wanafaa watusikize. Sasa kama hizi njia zingine zote hazifanyi kazi, na tumeona kwamba njia zingine zote hazifanyi kazi, njia inayobaki ni maandamano
Naam. Semi kitu na tutakuja tuzungumza kwa kirefu. Njia inayobaki ni maandamano, lakini kitu kinachotokea hapo ni kwamba yawe maandamano ya amani.
ya amani kweli.
Ndio swala ambalo linaweza kuzungumziwa. Shukran sana mtazamaji, tunazidi kuzungumza hapa ndani. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu anasikilizwa, maana kuna haki ya watu kusikilizwa, kuna haki ya watu kuhudumiwa na ile serikali ambayo wameiweka mamlakani, na pia serikali inasema kwamba kuna haki pia ya vijana wajue mtindo na hatua ambayo serikali inazofanya. Hapa tuko mahali ambapo ukisikiza kwa dakika chache tu vijana ni kwamba wataendelea na wanaamini kwamba ndio njia peke yake ya kusikizwa, maana yake hawasikizwi. Serikali nayo inasema kwamba msiendelee, kuna njia tofauti. Sasa tuko katika njia panda. Mengi baada ya muda usio mrefu.
Ngugi wa Thiong'o and Micere Mugo's The Trial of Dedan Kimathi is coming home to the Kenya National Theatre. See Kenya's struggle, witness history come alive.